Habari mpenzi mtazamaji wa Bazu Media, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi hadi hii leo na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Mama, hongera sana, wenyewe wanakwambia umeupiga mwingi, kazi iendelee. Naam mpenzi mtazamaji wa Bazu Media, langu jina ni Ashura Ramadhani na leo nimekuletea makala fupi inayomhusu Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni mwaka mmoja kamili tangu Tanzania ilipoandika historia baada ya kumpata rais wake wa kwanza mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichukua nafasi iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan umeleta neema kubwa katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, hasa kwa kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na ajira kwa Watanzania, hali iliyopelekea mapinduzi makubwa katika sekta ya viwanda na biashara. Takwimu zinaonyesha katika mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, viwanda vipya 327 vimeanzishwa ambavyo vinajumuisha viwanda vikubwa, vya kati na vidogo. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan alilenga kuboresha mazingira ya wawekezaji ikiwemo kukomesha urasimu katika kuhudumia wawekezaji, kuimarisha mazingira ya biashara na kuondoa vikwazo visivyo vya lazima vya kibiashara baina ya Tanzania na nchi jirani. Serikali imefanikiwa kuvutia na kupitia Kituo cha Uwekezaji TIC jumla ya miradi 294 yenye thamani ya shilingi trilioni 118.75 imesajiliwa na itatoa ajira rasmi zaidi ya 62,000 kwa Watanzania. Nafasi za ajira hizo ni kubwa kuwahi kuandikishwa kwa kusajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania tangu kuanzishwa kwa taifa tangu lipate uhuru. Mpenzi mtazamaji wa Bazu Media, matumaini yangu kuwa umepata kitu kutoka katika makala hiyo fupi inayohusu mwaka mmoja wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Bazu Media.